Dalili kwamba baadhi ya nchi zinaanza kuruhusu raia wake kusafiri kwenda nje ya nchi. Hali kadhalika, mashirika kadhaa ya ndege yamepanga kuanza tena kufanya ziara za kimataifa na baadhi yao wataanza safari za kimataifa mwishoni mwa mwezi huu. Katika kikao cha wizara na wawakilishi wa wadau wa utalii, tulikubaliana hatua ambazo serikali na sekta binafsi zitachukua ili kuwapa imani watalii kuanza tena kuja hapa Tanzania. Hatua hizi zina malengo makuu mawili. Kwanza, tutachukua hatua kuhakikisha watalii wanaoingia hapa nchini hawatoleta virusi vya CORONA. Mashirika ya ndege yatakuwa na jukumu la kuhakikisha abiria wote wanapimwa virusi vya CORONA na wale wenye virusi hawatoruhusiwa kusafiri kuja nchini. Tutaruhusu watalii kuingia nchini tu pale ambapo tutapata ushahidi kwamba watalii hao hawana virusi vya CORONA. Kwa hiyo ni vyema Watanzania wajue kwamba jukumu letu la kwanza ni kuhakikisha tunalinda afya za Watanzania kwa kadri inavyowezekana. Lengo letu la pili ni kuhakikisha kwamba watalii wanapoingia nchini wanakuwa salama na hawaambukizwi virusi vya CORONA. Tumetengeneza ili kuhakikisha jambo hili linafanikiwa kitu kinachoitwa Standard Operating Procedures, yani SOPs. Kiufupi, huu ni mwongozo tu wa namna ya kupokea na kuhudumia watalii tangu wanapowasili uwanja wa ndege na muda wote watakapokuwa hapa nchini ili kuhakikisha hawataambukizwa virusi vya CORONA na hadi pale watakapoondoka hapa nchini. Msingi mkuu wa hii SOP ni kuhakikisha kuwa mnyororo mzima wa biashara ya utalii kuanzia uwanja wa ndege, usafiri wa ardhini, malazi, chakula na maeneo yanayotembelewa na watalii unazingatia miongozo ya Wizara ya Afya na Shirika la Afya Duniani WHO, ikiwa na lengo la kuhakikisha kwamba watalii na watoa huduma wote wanakuwa salama dhidi ya COVID-19. Baadhi ya mambo makuu ambayo tumekubaliana na sekta binafsi na tumeyaweka kwenye huo mwongozo SOP ninaozungumzia wa namna ya kuendesha shughuli za utalii ni kama ifuatavyo. Moja, lazima kila mtalii atakayewasili hapa nchini awe na ushahidi kwamba hana maambukizi ya COVID-19. Kila mtalii ambaye atawasili hapa nchini atapaswa kuwa amepimwa huko alikotoka na ana ushahidi kwamba amepimwa na amekutwa hana maambukizi ya virusi vya CORONA. Huyo ndio ambaye atapaswa kupokelewa na shirika la ndege na kuingizwa hapa nchini, na atakapofika airport atapaswa kuonyesha ushahidi wa namna yoyote ile, iwe ni certificate, iwe ni barua ya kutoka kwenye kituo cha afya kinachotambulika kwamba amepimwa na ametest negative. Jambo la pili, wahudumu wa viwanja vya ndege wote watatakiwa kupimwa virusi vya CORONA ili ambao ni salama tu ndio watakaoruhusiwa kutoa huduma kwa wageni. Pamoja na hivyo, wahudumu wote watapaswa kuvaa barakoa muda wote, watapaswa pia kuvaa gloves muda wote, na watapaswa kutumia sanitizers pale itakapobidi kama ambavyo itaelekezwa na Wizara ya Afya. Na zaidi ya hapo, ni lazima wahakikishe wanakuwa umbali usiopungua mita 1 kutoka kwa wanaowahudumia. Hapa napenda kuongezea ufafanuzi ambao pia umo katika mwongozo wetu kwamba kutakuwa kuna utaratibu mpya utaanzishwa kwa wahudumu wote kwenye sekta ya ukarimu, kwa maana hiyo kwenye sekta ya huduma za restaurants, sehemu za kula chakula, hoteli, huduma za malazi za aina mbalimbali, lakini pia Tour operators na madereva wa magari ya kitalii, zile safari vehicles. Utaratibu huu ni kwamba kila kampuni ambayo tutaipa cheti kwamba hii ni kampuni salama kupokea watalii, kwa sababu tutaweka pia utaratibu wa namna ya kutoa ithibati kwa kila kampuni, kwa kila facility ambayo inafanya shughuli za kutoa huduma kwa watalii. Sasa hii certification, hii ithibati ambayo tutakuwa tunaitoa itaenda sambamba na masharti ya kwamba kila facility itapaswa kuwa na crew ambazo zitakuwa zinaingia kwa shift ya kipindi maalum ambacho tutakitangaza, kama ni mwezi mmoja, kama ni wiki 6, kwa kipindi hicho tu. Na katika hizo wiki 6 ambazo crew itakuwa inaingia kwa ajili ya kuhudumia watalii, wiki 2 za mwanzo zitakuwa ni wiki za kukaa kwenye quarantine kule kule kwenye facility yenyewe, na wahudumu wote baada ya quarantine watapimwa virusi vya CORONA. Wale watakaokuwa negative tu, ambao hawana maambukizi tu, ndio watakaoenda kufanya kazi ya kuhudumia watalii kwa muda wa mwezi mmoja. Baada ya hapo crew nyingine inaingia, wale wanatoka wanarudi kwenda kujichanganya na familia zao. Kimsingi kila facility ya utalii itakuwa inahudumiwa na watu ambao tuna uhakika ni negative, na itakuwa inahudumiwa na watu ambao watakuwa wanabaki hapo hapo bila kurudi kujichanganya na jamii tena. Kwa hivyo huu utaratibu tumeuanzisha na tutausimamia. Kwa hivyo facilities tutazipa cheti maalum ambacho kitakuwa kinatoa uhakika kwamba hii facility iko salama kupokea watalii. Kwa hivyo wageni wanaweza wakawa na imani zaidi wakiwa na uhakika kwamba tunafanya hivyo na tunasimamia utaratibu huo. Jambo la nne, vyombo vyote vya kusafirisha watalii, makazi ya watalii na vyombo vingine vyote vitakavyotumika na watalii ni lazima visafishwe kabla na baada ya kutoa huduma kwa watalii kwa namna ambayo inakubalika ili kuhakikisha havitakuwa na virusi vya CORONA. Hivi ni baadhi tu ya vipengele vya mwongozo wa kuhudumia watalii ambavyo tumekubaliana kutekeleza. Muda si mrefu tutauweka mwongozo wote hadharani, lakini pia tutausambaza kwa mabalozi wa nje walioko hapa nchini, kwa maana ya mabalozi wa nchi nyingine ambao wako hapa nchini, lakini pia tutausambaza kwa mabalozi wetu, yaani mabalozi wa Tanzania ambao wako nje ya nchi, na tutawapa pia wakala wa huduma za utalii wa nje ya nchi ambao wanatuletea wageni, lakini pia wakala wa utalii wa ndani ya nchi ambao wanapokea wageni. Pia watoa huduma za hoteli, watoa huduma za mikutano, watoa huduma za sehemu za vyakula na maeneo mengine ambayo yanahudumia watalii. Serikali na sekta binafsi tutahakikisha mwongozo huu unazingatiwa na tutafuatilia utekelezaji wake kwa karibu sana. Ni kwa maslahi ya sekta ya utalii kuhakikisha watalii wanakuwa salama muda wote wakiwa hapa nchini.